Wetu mgeni hakika, Fuoni tunatamka, namba moja tutashika katika kuhesabiwa. Pia na hiyo risiti, sisi hapa tuko fiti, ya mkono hatutaki, elektroniki pia.
Makamu wa pili wa Rais Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah amewataka wanamichezo nchini kujiandaa na kuwa tayari kuhesabiwa pamoja na kutoa mashirikiano kwa makarani wa sensa siku ya sensa ikifika. Akizungumza na wanamichezo katika bonanza la michezo lililofanyika katika viwanja vya skuli ya Fuoni, ambalo bonanza hilo limeandaliwa na viongozi wa jimbo la Fuoni wakishirikiana na bodi ya mapato Zanzibar ZRB pamoja na benki ya watu wa Zanzibar PBZ. Amesema ifikapo tarehe 23 mwezi huu watu wote wawe tayari kuhesabiwa kwa ajili ya serikali kujua idadi ya watu na kupanga mipango mizuri ya maendeleo pamoja na kuzungumzia suala la ukusanyaji wa mapato.
Ndugu wananchi na ndugu viongozi na wana mazoezi, tulipokuja hapa tulikuja na mambo mawili ambayo wenzangu wameeleza vizuri. Suala la kwanza, ishu ya sensa ya watu na makazi ambayo imeshaelezwa vizuri, na mimi nipige msumari pale pale. Ifikapo tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu tuwe tayari kuhesabiwa. Na kwa namna viongozi nyote mliosimama na wananchi waliojitokeza, na wengine hawakuweza kuja hapa, lakini wakati tunapita walikuwa wanaashiria kwamba wako tayari kuhesabiwa. Ndugu yangu Faruk Karim, wakati tunafanya mazoezi pale, wakati mazoezi yamekolea pale, nikaona anahesabu watu kabisa, nikamwambia tarehe haijafika. Lakini nilijua kwa sababu yaliyotokea jana usiku, najua umuhimu unakuwa mkubwa kidogo. Nikamwambia tuendelee tu na mazoezi, sikiliza walimu. Ikifika siku ya sensa tutahesabiwa, na bahati nzuri wewe ukae nyumbani uhesabiwe, watakaohesabu wapo. Kwa hiyo suala hili la sensa ya watu na makazi, ndugu zangu, ni suala muhimu sana, na serikali inahitaji idadi ya watu, tupate idadi ya watu ili serikali iweze kupanga mipango yake ya maendeleo. Wako watu walianza kusema mambo mbalimbali. Ikija sensa utaulizwa una fedha kiasi gani, una mali kiasi gani, na mambo mengine wakaleta. Niwahakikishie, sensa hii ya watu na makazi iko salama sana, wala haimtafuti mtu kutaka kujua mtu alicho nacho. Inataka taarifa sahihi tuweze kupanga mipango mizuri ya maendeleo. Sensa oye! Mama Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Viongozi wetu wakuu wamekuwa wakizieleza vizuri sana hizi, na sisi wasaidizi wao lazima tuhakikishe sensa ya mwaka huu tunafanya sensa bora ya kisasa na inafanikiwa zaidi kuliko sensa zote tano zilizopita. Niwahakikishie, hakuna kitu kibaya chochote ndani ya sensa hii. Vitu vya kawaida tu utavyoulizwa, toa mashirikiano, hakikisha unahesabiwa, unashajihisha wenzako, zoezi hili likamilike kwa 100%. Lakini jambo la pili, suala zima la ukusanyaji wa mapato yetu. Mapato oye! Haya yote mazuri tunayoyaona, ndugu zangu, yanahitaji fedha. Bila ya upatikanaji wa fedha hatutoweza kuyatekeleza hayo.
Aidha, makamu amewapongeza viongozi wa jimbo la Fuoni kwa kuamua kufanya bonanza la michezo la kuhamasisha sensa ya watu na makazi.
Ndugu zangu wana mazoezi, niendelee kuwashukuru wote waliofanikisha shughuli hii, lakini kwa namna ya kipekee sana nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo hili na mwakilishi pamoja na madiwani kwa kuweza kunialika mimi pamoja na nyinyi kuweza kufanya shughuli hii muhimu. Asanteni sana kwa kunialika.
Lakini nawashukuru sana kwa shughuli ambayo mmeiandaa vizuri sana. Hongereni sana.
Kwa upande wake, kamisa wa sensa ya watu na makazi Zanzibar, Balozi Mohamed Haji Hamza amesema amefurahishwa kwa kuunganishwa sensa na mapato katika bonanza hilo la michezo kama hapa anavyosema.
Mheshimiwa, niwashukuru waandaaji wa shughuli hii, shughuli muhimu sana ambayo kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ina malengo mawili makuu: moja la kuhimiza utumiaji wa risiti za electronics na la pili la hili la kuhamasishana kuhusu sensa. Sasa haya mambo mawili yanategemeana sana, kwa sababu hata hiyo sensa yenyewe sasa inakwenda kwa matumizi na inakuja kusaidia kupanga matumizi. Ni mambo mawili ambayo yanahusiana sana kabisa. Kwa hivyo nawashukuru waandaaji kwa kuyapanga mambo haya mawili kwa pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeambiwa niseme machache kuhusu sensa na nitasema machache tu kwa sababu hii kwamba watu wamehamasika kufanya hili na kuunganisha sensa na mapato, na hii kuunganisha sensa na mazoezi, maanake sensa na maisha, maanake ni kwamba watu wamefahamu. Watu wamefahamu kwamba nchi yetu inakabiliwa na jambo moja muhimu sana kwa ajili ya maendeleo yetu, kwa ajili ya mipango yetu, kwa ajili ya uwekezaji wetu, kwa ajili ya huduma zetu, ambalo tunategemea kulifanya kuanzia usiku wa kuamkia tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu. Jambo lenyewe ni sensa ya watu na
Akimkaribisha mgeni rasmi, Waziri wa Fedha na Mipango Saada Mkuya Salum amesema amefurahishwa na viongozi wa jimbo la Fuoni kwa kufanikisha bonanza hilo la kuhamasisha sensa ya watu na makazi pamoja na kuhamasisha kudai risiti za kielektroniki pale mtu anaponunua bidhaa katika maduka mbalimbali.
Wetu wa jimbo la Fuoni wamesimama kidete kuhakikisha wanasimamia sera na mipango ya serikali zetu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na hususan leo wana mambo mawili muhimu. La kwanza, kuhimiza, kuhamasisha sensa ya watu na makazi ambayo itaanza kufanyika usiku wa kuamkia tarehe 23. Nimefarijika sana kuona kwamba hata viongozi wetu wa siasa, na hili ni jukumu lao, wao wanasimamia mipango na sera za serikali zetu, lakini wanahakikisha viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Nimefurahi kwamba na ninyi ile mipango na sera ambazo mmeziweka, kwa sababu hili leo tunalolifanya lipo katika ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020 hadi 2025. Viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi mnahakikisha kwamba mnasimamia jambo hili, tuhongere sana. Tuhamasike hiyo siku ya tarehe 23, usiku wa kuamkia tarehe 23. Lakini la pili, utoe taarifa sahihi. Hili nalo lina umuhimu wake. Kuhesabiwa ndio, lakini la muhimu zaidi, zile taarifa unazotoa tuhakikishe kwamba ni taarifa sahihi. Ikiwa utatoa taarifa isiyokuwa sahihi, maana yake wewe ni mpinga maendeleo. Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba kwa uongozi wetu tuliokuwa tunao, Chama cha Mapinduzi, tutahakikisha kwamba tunasimamia na wale ambao wanatoa taarifa wanatoa taarifa sahihi katika maeneo yetu. Jambo la pili, kuhusiana na utoaji wa risiti za kielektroniki. Mnajua kwamba hili vile vile ni katika mipango ya serikali yetu. Serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Naye mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa pamoja na mkuu wa wilaya ya Kusini Rajabu Mkasaba walikuwa na haya kuhusiana na siku ya sensa.
Mara nyingi nimekuwa nikipata maswala kule ofisini na mara nyingi hunijia mababa wenzangu. Leo kamisa ameshatoa jibu hapo. Kumbe zoezi hili linakwenda kwa siku 10. Niliambiwa mimi hapa, nikawa naulizwa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sasa mimi mwenye wake wawili nafanyaje? Nikamwambia najua kwamba kuna wenye wake wawili, wake watatu, wake wanne na siku hizi watano mpaka 6. Sasa we kazi yako moja tu nimewaelekeza, na nafikiri kamisa kama nitakuwa nimekosea ataniambia hapo. Hiyo nyumba ambayo siku hiyo unalala, unaamkia, unahesabiwa siku hiyo. Ndivyo kamisa, eh? Lakini kwa kuwa zoezi hili linakwenda siku 10 na inatakiwa mkuu wa kaya awemo, jengine nikawaambia Huko ambako utalala, huko kwingine hukulala, weka amiri ambaye atakuwa anajua maelezo yote ya nyumba hiyo.
Labda la kwanza ni kuhamasishana zaidi, ili ikifika siku ya tarehe 23 sote tujiandae kuhesabiwa, kwani tukijiandaa kuhesabiwa na zoezi likifanyika kama ilivyokusudiwa, ndiyo sababu ambayo itapelekea nchi yetu kuwa na maendeleo, kwani idadi ya watu wa Unguja na Pemba na Tanzania nzima tutajulikana na maendeleo yatasaidia katika kufanyika shughuli zote. Ndugu mgeni rasmi, mabibi na mabwana, jambo la pili ninaloliomba ni ushirikiano. Ushirikiano wa pamoja katika shughuli yetu hii ambayo tunaifanya ili tufikie lengo tunalokusudia, kwa sababu tunao vijana wetu ambao wako katika mafunzo yale ya sensa. Kwa hivyo tunaomba watakapofika majumbani tushirikiane nao, tuwape msaada, tuwape kila la hali ili zoezi letu lipate kufanikiwa.
Mwanzoni mbunge wa jimbo la Fuoni Abbas Ali Mwinyi pamoja na mwakilishi Yusuf Hassan Idi walikuwa na haya kuhusiana na bonanza hilo.
Dhumuni hasa matembezi hiyo ilikuwa ni kuonyesha utayari wetu katika swala la sensa kuhesabiwa siku ifikapo tarehe 23 mwezi Agosti mwaka huu wa 22. Kwa hiyo tuko tayari kuhesabiwa. Sija nani kamisa hapa amekuja kutueleza kidogo, lakini na mimi nitie nyama kidogo katika yale mazuri sana ambayo tayari ameyazungumzia. Serikali jamani, ina mipango ya kutengeneza sera na ustawi wa kuwatumikia wananchi wake. Kwa hiyo ili tuweze kuyafanya hayo kiufanisi zaidi, tunapaswa kujua hasa idadi yetu ya nchi ni ngapi.
Sisi wananchi wa jimbo la Fuoni tumefarajika sana, na tumefarajika kwanza kwa mambo mawili. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo la kwanza kuwa wewe kuwa nasi leo, wewe ni mwenyekiti mwenza wa kamati kuu ya kitaifa ya sensa. Kwa hivyo jambo hili letu sisi wanajimbo la Fuoni tumepata mtu sahihi katika swala zima la kuhamasisha sensa pamoja na utoaji wa risiti za electronic. Kwa hivyo tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa uwepo wako. Lakini la pili, tunafarajika kwa sababu zimebakia siku chache tu kuingia kwenye zoezi hili, na sisi viongozi wa jimbo tunaungana kabisa na viongozi wetu wa kitaifa, Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika swala zima la kuhamasisha sensa ya watu na makazi ifikapo tarehe 23 mwezi wa 8. Sisi viongozi na wananchi wa jimbo la Fuoni kwa kweli tumejipanga vizuri kama alivyosema Mheshimiwa mbunge. Ikifika siku hiyo tutatoa ushirikiano wa hali na mali kuhakikisha kwamba tunafanikisha zoezi hili na tunatoa ushirikiano wa kutosha pamoja na kutoa idadi sahihi.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.